HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Naam, karibu kwenye uwanja huu hapa ele ya tatu almaarufu uwanja wa Bajuma. Na karibu kwenye mpira huu hapa wa miguu, tunakuja kushuhudia leo timu mbili pinzani ambazo zinakuwa na upinzani mkubwa sana hapa kwetu nyumbani. Ni Gispora akimkaribisha R1, na unaona wachezaji wanaingia uwanjani kuja kupiga dakika 45 za moto za kipindi cha kwanza ambazo watu wanasubiria kwa hamu kubwa kuweza kumwona nani ambaye atakayefuzu na kwenda nusu finali. R1 ni wale wale wazee wa Simba, hawajabadilisha jezi yao hii, na Gispora ni wazee wa naweza kusema kuwa nyeupe juu chini, blue ya kuiva sana hivi kama nyeusi, lakini sio nyeusi, hiyo ni blue ya koza zaidi. Bana, na kwenda haraka haraka na kikosi cha Gispor akisimama golikipa Martinez akivalia uzi 60, Dennis nahodha huyu anavalia uzi nambari 12, Isa akivalia uzi nambari 3, Dani akivalia uzi nambari 9, Yaos akivalia uzi nambari 5, Sebastian akivalia uzi nambari 6, Sadik akivalia uzi nambari 8, Doku akivalia uzi nambari 7, Bale akivalia uzi nambari 18, Dani akivalia uzi nambari 10, Ivo akivalia uzi nambari 19 mgongoni. Hicho kikosi ambacho mwalimu ameamini na kuagiza kwenye mechi hii hapa ya siku ya leo, kikosi cha Gispor wamejipanga vizuri na kwenda haraka haraka. Kikosi ambacho ameamini mwalimu wa timu ya R1 Sport, wanapenda kuita mabingwa mara 4 mfululizo kombe wanalo, na tunakwenda haraka haraka. Namba 1 anasema goalkeeper Joel akisema golini kule, Senda Naoza akisimama akivaa nambari 10 mgongoni, Iniesta akivaa nambari 11, Bakayoko akivalia nambari 12, Mpanzu akivalia uzi nambari 6, Yoko anaitwa Yoko Bakayoko akivalia uzi nambari 4, Tomba majina haya jamani, mtoka tu razi, anaitwa Tombajo akivalia uzi nambari 3, Lujani akivalia uzi nambari 8, akicheza kwa uzi nambari 7 mgongoni anavaa Diata akichukua uzi nambari 7, na Sadiki akivalia uzi namba 35 mgongoni. Nyuma kabisa anakuwa Luama akichukua uzi nambari 14. Mchezaji huyu msajiliwa toka mwaka jana toka kwenye timu ya G3 Sport mpaka sasa hivi bado anachezea R1 Sport au R1 Sport. Hichi hapa ni kikosi cha R1 ambacho mwalimu amekubali na kukiagiza kwenye uwanja kwa siku ya leo kuja kutafuta pointi tatu muhimu kwa timu zote mbili, na mwamuzi wa kati anaomba kabumbu ili kipenga cha moto kiamrishe tuendelee na ligi bwana. Hii hapa ni kazi. Hii hapa ni HIGUAIN MEDIA, mimi ni J4G nikiwa na Sedo HD. Tamba na mali anarudisha kumtafuta Yaost. Yaost piga ndefu sana Sadik. Sadik ameanza nyuma, kuna Sadiki wawili, Sadik na Kabumbu. Piga ndefu huku kumtafuta uzi nambari 3 Isa. Isa akapoteza mali. Zema Zambi anasema kuwa ni free kick, faida kwa timu ya Gispor. Naoza Dennis nyuma ya Kabumbu anaangalia jinsi gani ya kupandisha, kapandisha ndefu sana kule, wa kwanza kufika ni nani?
Alimia matamia manga. Ligi ya kwanza ile ila balonya kwa na Young Boys.
Mr. Piga ndefu sana kule, lakini tayari mwamuzi anasema kuwa ni offside, ameshaweka tuta mchezaji huyu.
Ila tap. Yake ligi ya kwanza. Na bola finali.
Goalkeeper anakwenda vizuri,
Yake ligi ya kwanza.
mchezaji wa Gispor Yuba Kabumbu anaangalia hazi na nani, anaanza pesi ndogo sana fupi, short pass, piga long pass, piga ndefu sana kumtafuta Bale. Bale na Kabumbu, tafuta njia za kupenya kutana na Panyarodi. Stumai, piga ndefu sana kule, Lwama Lakini imekutana na uzi nambari 3 huyu Sebastian amecheza kwa kichwa na kumpatia golikipa kwanza 0 huku kwa Martinez. Martinez akapiga ndefu kumtafuta Jose. Jose amerudisha katikati, kabumbu imefika, mali imehoga chini, mali imeoga nje. Kabumbu, tafsiri ya mwamuzi laini 2 anasema kuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya R1, na ameanza haraka haraka kumtafuta Iniesta, lakini imekuwa ngumu. Cheza kichwa, mali imezama nje, inakuwa ni goal kick. Mpira umeanza haraka haraka nyuma kule, ngali nyeza kupenya, bado anatamba na mali mchezaji huyu Mos. Kabumbu imefika kwa Luja. Luja na mali, Luja akapoteza mali, mshike mshike katikati ya uwanja, Luja akatoka vizuri, anza vizuri mchezaji Sadik amwanza na golikipa Martinez. Martinez kamtafuta Sadik. Sadik na kabumbu, Sadik cheza katikati kule, njia za kupenya anatafuta Dani. Dani lakini inakuwa ngumu kupenya. Kabumbu imekutana na oza huyu Senda. Senda amerudisha nyuma kwa uzi namba 3 Tobad. Hatari katika lango la R1. Bado anayo mali Duku. Duku kapoteza mali. Duku kachezea na Mazambi. Kazungushwa mara moja tu na kaamua kumkanyaga Bayoko.
Atena ma ino atana wala uno. Ai kusaikia watu.
Pandisha ndefu sana kule. Wa kwanza kufika kwenye kabumbu ni mlinzi huyu hapa Martinez. Martinez amerudi kupatia Yasta. Yas naoza huyu amechukua kabumbu ndani. Ndani akatafuta njia za kupitisha mali, inakuwa ni ngumu, imekutana na kisiki kizito cha R1. Mshike mshike katikati ya uwanja. Tupajomba amepoteza mali. Piga ndefu sana kumtafuta huyu nambari 7 huyu mchezaji Doku. Doku tutanyeza kupende. Doku inakuwa ni ngumu kupenya. Amekutana na kisiki kizito Sadik. Doku! Mali imezama nje. Majaribio yake ni kabumbu ya kwanza anajaribu kwenye goli. Imetembea vizuri lakini inakuwa haina faida. Ni goal kick.
Kamisa. Kamisa. Usonye kino bebike.
Niko naandika makona ni free kick. Wanaipata timu hii hapa ya Gisport, faida kwao. Kipenga cha moto kinalia. Wa kwanza kufika kwenye kabumbu Stani ameutachi, lakini amekutana na Bale, amecheza ndivyo sivyo, amepoteza mali. Mpira umerudi katikati ya uwanja. Tupachomba anacheza kule, poteza mali, mali imeanza nyuma huko kwa Sebastian. Sebastian njia za kupenya, kambatiza mtu kabumbu. Nyesta akazamisha mali nje. Ni mpira wa kurusha haraka haraka kwa faida ya timu ya Gisport. Piga ndefu sana kule kumtafuta mchezaji uzi namba 9 Sadi. Idadi huyu mchezaji wa Gisport. Kabumbu imetembea zaidi na mali imezama nje, wanakwenda haraka haraka. Lakini mwamuzi anasema kuwa rudisha kabumbu nyuma brother. Vipimo vinahesabika, ukiibia kipimo moja inakuwa ndivyo sivyo. Anakwenda haraka haraka. Anaanza na kabumbu ile. Mali imedachi mkononi. Bado mtanyeza kupenya ndani. Mkwapiga ndefu sana kule. Lakini imekutana na Smile kaucheza. Mpira nyuma, piga ndefu sana kule.
Fika kwa Diat anapoteza mali. Faida kwa Gisport, kurudisha katikati huyu Bale. Bale piga ndefu sana, njia za kutoka. Dana Shakuwe wa kwanza. Dak. Dati na mali. Dadi. Dadi tafuta njia za kupenya inakuwa ni ngumu. Karudisha moja kwa moja kwa nambari 10 Dan. Dan pandisha ndefu sana kule. Wa kwanza kufika kule kwenye goli tayari ni Joel. Uzi nambari 1. Kabumbu inatembea, faida kwa timu ya R1, piga ndefu sana. Ameshaibia Isenda. Mwizi huyu ambaye anajulikana.
Benu timu ya mpanda benu. Mana ripoti oro. Mana ripoti oro.
Kabumbu imezama nje. Bado ipo katikati ya uwanja. Ni ile offside, faida kwa timu ya Gisport. Pandisha ndefu sana kule. Wa kwanza kufika ni Jill, uzi nambari 1, golikipa wa R1. Ameanza nyuma kule na beki wa mkono wake wa kulia. Piga ndefu sana kule kumtafuta Tobajo, lakini Tobajo ametafuta na kisiki kizito. Sebastian cheza ndivyo sivyo, mali imepatiza mtu na mali imezama nje. Tafsiri mwamuzi anasema kuwa ni free kick. Cheza, piga ndefu, njia za kupotea, piga chenga, imekubali. Piga ndefu sana kule kumtafuta Naoza. Kabumbu katikati ya uwanja, faida kwa timu ya Gisport. Pia katikati imekutana na kisiki kizito. Yoka Woka, piga ndefu sana. Kabumbu wa kwanza ni nani kufika kati ya Nahodha na Diata? Diata na Kabumbu wa kwanza. Diata piga vizuri, mali kurudia kati, mpoteza mali. Faida kwa timu ya Gisport. Tafuta njia za kupenya vizuri, Bale. Bale kachomeka vizuri, wa kwanza kufika nani? Juli ni wa kwanza kufika na kucheza kabumbu hadi katikati ya uwanja. Cheza ndivyo sivyo. Bale toa pesi. Mali imerudi. Tubajomba kapiga ndefu sana kumtafuta Naoza Isenda, lakini golikipa wa kwanza Martinez na akatuliza kabumbu ile na mali kutazama nje. Isenda anakuja anarusha mali haraka haraka. Cheza na Sadiq 35. Cheza Isenda katikati. Cheza kule. Hatari katika lango la R1. Kabumbu inatembea, weka kabumbu mbele tukimbizane brother. Huenda vizuri. Dari piga ndefu la goal. Mali imezama nje, ni goal kick. Lakini majaribio mazuri. Mchezaji huyu uzi nambari 7 Dok amejaribia vizuri, lakini hesabu zimekwenda ndivyo sivyo. Amekadiria tofauti na alivyopiga. Anza nyuma kule kocha Tisenda, lakini kapoteza mali. Kurudia kwa miguu Isa. Isa toa pesi nzuri imekubali, lakini tayari mwamuzi wakati anasema kuwa ni offside. Faida wanafaidika R1 na mali. Anakwenda haraka haraka. Ameanza shuti ndefu sana kati kati ya uwanja, piga kumtafuta Sai. Mali imetembea sana, Sai amekutana na Pivo. Pivo piga chenga nzuri sana pale. Mali kati imetikiswa kwa kichwa na mzee wa wazee, kongwe wa kongwe, uzi nambari 8 huyu Luchani, lakini mwamuzi anasema Luchani amechezea na mazambi na ni free kick, faida kwa timu ya Gisport. Ta kwanza haraka haraka bombo ile, mwamuzi anamwambia kuwa tuliza ball.
Kamanda piga kabombo ndefu sana kule, wa kwanza kufika kwa nani?
Watu wanaingia.
Sadik, uzi nambari 15, cheza na goalkeeper Juli. Juli amecheza ndivyo sivyo. Juli anataka kuleta Sara, cheza shilingi kwenye tundu la choo. Juli, unafikiria nini kuhusiana na kabumbu ya leo? Cheza ndivyo sivyo. Kata kuchezesha shilingi kwenye tundu la choo. Haya bwana. Mwalimu angekuuliza mara pilipili inakuwaje? Haya. Stumai. Stumai kaanza kati. Blokaji imekuwa mbovu. Cheza vizuri.
Hivi kwanza ni kanyoshe pale.
Karudisha kwake. Bale. Bale pandisha ndefu sana kule, cheza kisigino, mali na kataa kutembea. Stumai na mali. Stumai kupiga na Oza amekuja Dennis. Tayari offside ameshaweka ball. Mchezaji Isa. Isa amezama na mali nje. Mwamuzi alisema kuwa ni free kick. Faida wanapenda haraka haraka. Sadiki uzi namba 8. Cheza vizuri kule. Saidi toa pesa wa kwanza kufika ni nani? Hakuna kumalizia. R1 wanayo mali. Cheza katikati. Luanjan. Luanjan cheza kwa yule Senda. Senda akabadilisha uwanja akamtafuta Sadik uzi namba 30. Cheza ndefu sana kule lakini tayari ni offside. Toba Jom. Tobanjo. Tombajo. Majina haya magumu haya. Anajiita Tombajo. Mchezaji wa R1 uzi nambari 3. Haya bwana. Offside. Kibendera laini 1 anasema kuwa ameshaotea. Mechi nyingi ambazo zinakuwa zinachezwa kwenye uwanja huu hapa wa L ya 3, uwanja maarufu wa Bajuma, zinakuwa zinakwisha dakika 90. Mikwaju ya penalty inakuwa haipatikani zaidi kwenye ligi hii hapa. Lakini tathmini inakwenda zone ya 14 ni uwanja ambao unakuwa unaongoza mechi chache ambazo zinakuwa zinaishia dakika 90. Nyingi zinakuwa zinakwenda kwenye mapena. Cheza vizuri mpira Stumai, cheza kichwa, kachezewa mazambi Stumai. Tafsiri ya mwamuzi wa kati anasema kwa ni free kick, faida kwa timu ya R1. Piga ndefu sana kule. Ni kona ya pili ya mchezo. Kona ya pili wanapata R1. Hatujui kama kona itakuwa na matunda gani. Anakwenda Bakayoko, ozi nambari 12, anakwenda kupandisha kona ile ya pili ya mchezo. Kona ya kwanza walijaribu lakini haijaleta matunda yote ile. Jaribu tuone ya pili sasa tuweze kujua itakuwa na matunda gani. Faida ya timu ya R1 wanapiga kona. Pandisha ndefu sana kule, kona hiyo wa kwanza kufika nani? Goalkeeper Martinez, na kucheza ndefu sana kule. Kuanza kufika kwenye kabumbu ni Boka. Piga ndefu kule Yvonne. Pesa imefika. Tia kabumbu chini tukimbizane. Tafuta kati kurudisha kwa nambari 10 Dani. Dani piga chenga nzuri sana. Ni free kick. Amechezewa mazambi Duku. Duku. Baada ya kuchezewa mazambi Sadiki anaitwa na kupewa ushauri, naambia kuwa hii ni kabumu brother na wala sio vitani. Kama unataka kupigana vita nenda Jamhuri kule ukapigane vita. Huu ni uwanja wa kabumbu, sio wa vita. Ni free kick wanapata Gispor. Mwalimu mwamuzi wa kati anahesabu hatua kadhaa na kuweka uzio. Alikaa Tobanjom kwenye uzio ule.
Kipenga cha moto kinaruhusu kabumbu ipigwe, pandisha ndefu sana kule, ukwanza kufika golikipa Joel na kutuliza. Anaanza moja kwa moja kwa Isenda. Isenda amerudisha kwa Sadik. Sadik piga ndefu kule, mali imefika kwa Tobajo. Tobajo piga ndefu sana kule kumtafuta Diata. Diata piga chenga, amekubali baba mzazi. Diata na mali. Diata tayari ameshahoga na mali nje Diata. Na kibendera line tu anasema kuwa ni goal kick. Mpira wa kutenga na kuanza golikipa. Ameanza chini kumtafuta mchezaji huyu.
Oh, nani kama yana
Rudisha kwa na kule. Piga pasi ndefu katikati. Wa kwanza kufika Loja. Rudisha kule Sadik. Sadik apandisha ndefu sana kule. Lakini wa kwanza kufika ni goalkeeper Martinez. Martinez anaangalia acheze na nani? Martinez akapandisha ndefu sana kati. Wa kwanza kufika ni Babu Luchan. Luchan Sadik Isenda Sadik.
akambele bwana.
Sadik kamtilia Isenda, wa kutimizana na Sebastian. Sebastian akakubali kontrol kubwa sana, kamzungusha Isenda na kabumbu kamnyang'anya na mali inatembea kwenda mbele. Piga chenga, amekubali ile. Duku. Duku nafasi za kupenya na kuwa ni ngumu. Jaribu kupoteza mali Duku. Piga ndefu sana kumtafuta Isenda. Mali imepita. Lakini tayari ameshakufa Sebastian.
Twa. Ashe ele kombole obata.
Mtango toani. Moingele hapa no manga. Tango toa kidogo. Baba. Kidogo sana. Mrudi kidogo hawa mwache na.
Ameanza nyuma. Sebastian akiwa na kabumbu. Sebastian kapandisha kabumbu kule. Wa kwanza kufika, cheza ndivyo sivyo. Kwanza kufika ni Bale. Gareth Bale pandisha kati kule, wa tikisa vizuri kwa kichwa, pandisha kule chini kwa chini, lakini Sadiki majaribio yake yanakuwa ndivyo sivyo.
Kipa wetu abolata.
Sadiki uzi nambari 8, huyu mchezaji wa Gisport.
Kipa wetu
Kuna Sadiki wawili hapa. Nikisema Sadiki, kuna Sadiki namba 35 mchezaji wa R1 na pia kuna Sadiki uzi nambari 8 mchezaji wa Gisport. Faida kwa Gisport mali. Kibendera anasema kuwa ni offside.
Yani we oyo lwana.
Hoka akiwa na kabumbu.
Atachi. Babo akakombelwanga. Ula weto tana tenda muna betutole babingu.
Hoka ametulia vizuri kupiga kabumbu ile.
Oh tela tela. Aebo omana bachu batokitalo ebo kakwenda. Hata to ele to ajali na.
Mwamuzi anaangalia kabumbu, je, inaweza ikaendelea au la?
Tomunda tole to kombe bio. Bino bino wajili kombe.
Sema kabumbu endelee. Hoka cheza kati kichwa kule, cheza vizuri kule Senda.
Wanono ole tata.
Senda akapoteza na odha. Senda tafuta nafasi nzuri, piga, lakini tayari offside.
Sonia bana. Sonia bana. Ononge mo wana londa mo tonkomba ko.
Ameweka tuta. Kibendera line 2 anasema kwa tayari imeshakuwa ni offside. Ni faida kwa timu ya Gisport.
Betu Tokyo chibia na meto kala yano bio. Utanunua mama. Ni macha.
Mobe amenjo na tulare jwana
Are jomba na monda ni lombe bi. Kama dinga shenda
Mwamuzi
kaka ni lombe chichi.
anapiga, pandisha vizuri kule kati. Wa kwanza kufika ni Sadik, kautachi mpira, rudisha katikati, mtafuta Tobajomba. Tobajomba akapakua nafasi nzuri kumtafuta Lonjen. Lonjen kapiga nzuri sana kule, kama umefika, pandisha kule, nani wa kwanza kufika? Amekataa vizuri mchezaji Huisa. Bado R1 wanayo mali. Kabumbu inafika. Mpazu kajaribu,
Yani tato
majaribio yake yamekuwa ndivyo sivyo. Kabumbu imezama nje.
Twaimini no ma. Mangano. Twaimini no ma. Yani twatomotenda, yani twaimini.
Cheza vizuri. Nani? Cheza
Ano
Iniesta. Iniesta anapandisha.
Dogo umejisahau au?
Angalia njia za kupenya mali na kataa. Kaza Sebastian.
Nipe kiti basi.
Cheza vizuri kule, kwanza kufika nani pale? Yes.
Yani akinte mimo tenda nani oh tuna na inishina
Anarudia. Chef. Pandisha ndefu. Cheza wa kwanza kichwa ni mzee John. Mchezaji kwa ndivyo sivyo Kabumbu Mazambi, mchezo wa Mpanzu.
kama ni ane ase mumbe tani ni ane ase mwana.
Mpanzu cheza vizuri.
Huyu ana hapana ni boy ana mbele na watu.
Bakayoko kwanza kufika mtikisa kwa kichwa. Fika Kabumbu Doku. Doku kapandisha ndefu sana. Tayari Stumai acheza kwa kichwa. Rudisha katikati. Mpanzu karudisha. Lichani piga chenga amekubali. Karudisha Bakayoko piga ndefu amekataa, rudisha kule. Tobajomba akatoa pesi nzuri sana lakini tayari Iniesta ameshakuwa ni mwizi, ameweka tunda.
Endelea na kazi.
Haya bwana. Tuendelee na kabumbu. Mashabiki huko wanasema kuwa timu haijawa vizuri, na ni kweli ukiangalia R1 kama tunavyozoea, kabumbu haijawashika mguuni. Piga ndefu sana kumtafuta Diata, amekutana na Odha Dennis na kabumbu kapoteza, karudisha uzi nambari 10 ndani, toa pesi nzuri ndani katikati. R1 rudisha vizuri, Toba Jomba akachezea Mazambi, ni free kick wanapata. Wameanza haraka haraka nyuma huku Bakayoko piga ndefu sana kule, kwanza kufika tayari mchezaji Vivo, piga ndefu sana kumtafuta Dani. Dani na kabumbu. Dani anaangalia njia za kupenya na kabumbu, karudisha, kampatia Doku. Doku na kabumbu, angalia njia za panya za kupenya na mali ile, lakini kamfikishia Isa na Isa bado kama inaishi, karudisha kabumbu nyuma sana huko kwa Sebastian, piga ndefu sana kule kumtafuta wa kwanza kufika Bakayoko, wa pili Stumai kacheza kwa kichwa, ndivyo sivyo, hatari katika lango la R1, mali imezama nje na kwa goal kick. Nafasi nzuri wanapata timu hii hapa ya Gisport, lakini wanashindwa kutendea haki. Nafasi mbili nzuri ambazo wachezaji ambao wanakuwa wanatulia, wanatumia akili, lazima wapate matunda mazuri ndani ya dakika hizi, lakini utulivu unakuwa mdogo sana kwa timu hii hapa ya Gisport. Kabumbu inaanza nyuma huku, Kabayoko na Kabumbu. Kabayoko kazama na mali nje na anakwenda bale haraka haraka kurusha mali baada ya Kabayoko kuyatupa nje, kamwachia nahodha Dennis. Dennis amerusha njia za panya kule, cheza mali tena Stumai. Stumai kazamisha mali nje, mpira wa kurusha tena, anarusha pale mali, fika pandisha njia za panya zile, inakuwa ni ngumu kupakua, kuchukua vizuri Senda nahodha Isen. Isenda piga ndefu sana, Diata. Diata akapakiza kati kule, lakini ameutikisa vizuri mchezaji huyu namba 3 Sebastian, na kuanza kwa golikipa kule Martinez. Golikipa ameanza nyuma na Martinez. Martinez akamtafuta Isa. Isa akarudisha kwa Martinez, pandisha ndefu sana kule, wa kwanza kufika Stumai, cheza kwa kichwa, kamtafuta Luanjani, cheza ndivyo ndivyo, cheza na Mazambi.
Jitahidi huyo Luka gasi.
Jere wenye bake banakuwa zarau. Lunini? Jere mwenye bake banakuwa zarau. Yetu yo.
Mwamuzi wakati anasema tuliza kabumbu, anza taratibu,
Papa twende samani wakubwa zangu. Wale zunguzungu waitao.
Oh, bibi bana o. Tusha
piga ndefu, amesukumwa. Tafsiri ya mwamuzi wakati amesukumwa na inakuwa ni kike, lakini naona kocha kama anamfundisha. Haya bana, mwamuzi wa mezani atajua anaongea nini, lakini hesabu za mwalimu anampatia, tafikiri anamfundisha, kumbe anamuelekeza jambo. Haya bana, hatari katika lango la R1, cheza vizuri kule, njia za kupenya Sanduku, poteza mali, bado anaishi, cheza vizuri Yasin, cheza vizuri kule kumtafuta Bale, Bale la Kabumbu, goal! Goli nzuri sana, Kabumbu imekubali kwenye mguu wa Bale. Bale anainua mashabiki, Bale anachafua uwanja, Bale anaongeza historia ya Kabumbu kambini Nyarugusu. Anaandikisha msumari wa kwanza ndani ya kipindi cha kwanza dakika 45. Uwanja unajaa ni vumbi, uwanja unajaa mashabiki baada ya Bale na zawadi. Bale anatolewa, anapiga simu Bale anamwambia pigeni simu kwa muda huu bado hamjanifikia.
Kipa mwenyewe kwa kutoka nje na wakati
Wachezaji wa R1 hawaamini, hawaamini kilichotokea.
Ni goli ya kweli au?
Goli nzuri sana Kabumbu ambaye amepewa Bale, mchezaji huyu uzi nambari 14. Amini siamini, Gisport wanatangulia mbele ya safari na msumari mmoja wa moto. Isenda karudisha nyuma kwa Chel, ile ilipiga ndefu sana kule, amecheza vizuri mchezaji huyu Iniesta, lakini imekutana na mchezaji huyu namba 2, mali imezama nje, wanakwenda kurusha haraka haraka, imetikiswa. Isa kapoteza mali, hatari katika lango la R1, piga ndefu sana kumtafuta Dani, lakini mali imezama nje. Kabumbu imetembea zaidi ya Dani na inakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya R1. Wanaanza haraka haraka, Mpanzu Iniesta poteza mali, Iniesta hatari, piga chenga, amekutana kisiki kizito, hakuna njia za kupenya. Kabumbu inachangamuka kweli kweli, piga ndefu sana kwa Isenda. Isenda amekutana kisiki kizito kule. Sebastian bado Isenda nao mali. Isenda karudisha kwa Tobanjo, pandisha ndefu sana kule, Kabumbu imezama nje,
Sasa
inakuwa ni goal kick.
waongwa prepare hata
Kale. Wakati
kama nalo ipikwa fimbo bino no bino. Waongwa sasa wala someshwa na
Justin goalkeeper ameanza na mchezaji huyu Sebastian, mpira umefika kwa Dan. Dan na Kabumbu njia za kupenya, kampatiza mtu, mali imezama nje, ni mpira wa kurusha kwa timu, mpira wa kurusha kwa faida ya timu hii hapa ya Gspo. Kaza nyuma Sebastian, Sebastian na mali, piga ndefu kule, mali imefika vizuri.
Amechezewa mazambi pale, tafsiri mwamuzi anasema kuwa ni free kick, faida kwa timu ya Gisport. Cheza Sadik Amisha Kabumbu, Osti Osti piga ndefu sana kule, weka mbele tukimbizane brother. Wa kwanza kufika ni mchawi yule yule bwana pale, piga ndefu sana kutafuta bale, kutana na Stumai, cheza mali mali imezama nje, ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Gisport. Cheza vizuri kaza nyuma kule, mcheza panya kumrushia nahodha Dani, kapoteza mali, kapoteza mali, hatari katika lango la R1. Sadik Sadik akiza kati, golikipa kwanza kufika, goal! Goli zuri, kabumbu zuri ameingiza Doku, goli ya pili. Doku anapeperusha mashabiki, uwanja umechafuka. R1 hawaamini, ni bao la pili, anaingiza mchezaji uzi nambari 7 Doku. Mpaka sasa bado mashabiki wanajaa uwanjani, vumbi inatanda pande zote, furaha iliyokuwa kubwa zaidi kwa timu ya Gisport. R1 hawaamini nini hii yametokea kwenye uwanja wa Bajuma? Ni kitu gani hichi? Mbona kipindi cha kwanza misumari miwili wanarudishwa katikati kwa mara ya pili. Wachezaji hawaamini kilichotokea. Inakuwaje hii? Dakika 40 za mwanzo wa mchezo tayari misumari miwili imeingia. Doku baada ya Bale kuanzisha, Doku kuja kumalizia. Kabumbu inaendelea. Insenda karudisha mali nyuma kule, Jeta na mali pika ndefu sana kule, lakini kabumbu imetembea na kuzama nje.
Dakika ngapi? Una simu hapo?
Kabumbu imezama nje, ni goal kick. Wanaangalia nani? Hatari katika timu ya R1. Kabumbu bado ndivyo sivyo.
Yani ola. Pelo moyo belema.
Hatari katika lango la R1, bado mali inacheza ndivyo sivyo.
Ikarta imoto la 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 la.
Kabumbu imekwenda ndivyo sivyo.
Ile makombe iyo watamo yo nyaka kumba moyo na hiyo ngimmango tudili.
Hatari Jude pandisha ndefu sana kule Isenda, lakini tayari ni offside, ameshaweka pale,
Ele tebele ba ya kombe.
Oh, jomba hapo ngisha chomoka hapa. Anaenda. Alikuwa anataka kuomba.
mali imezama nje. Mabadiliko yanafanyika hapa. Fadhili
Topi kwena ne ele ere eno.
anakwenda nje, Jolin uzi namba 8 na Fadhili anaingia uzi namba 15.
Baba ya kombe ata Kuchukua ile karta majojo kumbe na huko kwenda kulomba jojo.
Kuingia tuna swata.
Piga ndefu sana kule,
Eti beba ingine hii Jojo.
Rosa apoteza mali. Iniesta, Iniesta na kabumbu, Iniesta na chama na kabumbu, Iniesta ndivyo sivyo, Iniesta anakwenda chini, lakini mwamuzi anasema kuwa hakuna kitu, simama tuendelee. Golikipa anaanza kwa Dennis. Dennis pandisha ndefu sana kule, wa kwanza kufika, cheza kisigino kizuri, tafuta njia za kupenya, Doku anakwenda chini kama kucheza na mali imezama nje, anakwenda na Oza Dennis. Dennis anaanza haraka haraka kwa Doku kwenda chini, mchezaji huyu hapa Dani. Nyuma ya kabumbu Dani. Dani, mabadiliko, anakwenda nani nje, Baka yuko anakwenda nje, anaingia uzi namba 45, bado jina hajafika, piga ndefu sana kule, hatari, lakini wa kwanza kufika ni Joel na kucheza kabumbu.
Babu. Babu.
Kabumbu inaendelea.
Wako chori kwa mto wangu.
Aliingia jina yake nani?
Aliyeingia kwa sasa hivi au kwa baada kwa kabla?
Hapana, Fadhili huyu mwingine 45.
45. Lui.
Kabumbu inaendelea. Mazambi yametendeka pale. Mwamuzi anasema kadi ya njano ya kwanza. Anapigwa kadi ya njano ya kwanza mchezaji wa R1.
Oh, peni mo ele. Sasa mojojo
Ni kadi ya kwanza ya mchezo. Kadi ya njano ya kwanza. Free kick wanapata Gisport.
Tolele eta toko jali ta
Kipenga cha moto, mwamuzi anapiga sasa, tuendelee na kabumbu. Wa kwanza kufika Doku kwenye kabumbu. Tafuta njia za kupakua, inakuwa ngumu, anarudisha nyuma tena. Piga majaribio, wa kwanza kufika tayari ni pale, na tayari mwamuzi kibendera line tu anasema kuwa ni offside.
Asta kama koya kuya kuya.
Stumai nyuma ya kabumbu ameanza vizuri kwa Kifazil. Fazil piga ndefu sana kule, amerudia ndani. Iniesta kutamba na mali. Iniesta ameguswa. Tafsiri ya mwamuzi anasema kuwa ni mazambi ambayo siwezi kufumbia macho. Ni free kick, faida kwa timu ya. Ameanza vizuri Fadhil. Fadhil piga ndefu sana kule, njia na kwa ngumu kufika kwa Sadik. Cheza vizuri wa kifua, lakini tayari ameshafika. Cheza vizuri Stumai. Stumai kawazungusha. Kabumbu imefika. Piga ndefu sana kule. Jomba Jomba. Jomba piga ndefu sana kumtafuta Sadik. Sadik ya kwanza kufika, lakini kabumbu imetembea sana, mali imezama nje. Ni mpira wa kurusha, anakwenda haraka haraka. Dennis nahodha ameanza kurusha. Ni kipindi cha kwanza dakika 45 na tayari Gisport ameshatangulia mbele na misumari miwili mikwaju ambayo imefungwa na mchezaji nambari 7 Doku, na mchezaji aliyefunga bao la kwanza ni huyu hapa Bale. Kabumbu inaendelea, Iniesta karudisha kwake, cheza vizuri kumtafuta Oza. Kabumbu nzuri, cheza katikati, pesi nzuri sana, kampa tena Iniesta, mali bado inapotea, cheza kauoga. Mwamuzi amesema kuwa Ni free kick faida kwa Gispo. Anakwenda haraka haraka. Tafuta njia za kupasua, piga chenga, amekubali baba mzazi. Chenga nzuri sana mchezaji Isa. Isa ameanza nyuma tena kwa Sebastian. Sebastian kapandisha ndefu sana kule. Lakini wa kwanza golikipa Jules ameshafika na kucheza. Kachezewa mazambi na hodha huyu Iniesta na yupo chini. Imeanza haraka haraka. Fadhili piga ndefu sana kumtafuta Louis. Louis amekufika mali ile lakini tayari ameshazama nje. Fadhili anaonesha mbwembwe. Kabumbu umeanza nyuma huku kwa Yasin. Yasin katafuta na odha Dennis. Dennis kapiga ndefu sana, mpira umefika, amecheza vizuri Dani, lakini amekutana na Stumai kapiga tapa chini. Kama kazi Iniesta tafutana, shafika tayari huyu Fadhili. Fadhili cheza mbele kule Iniesta. Bado Senda piga ndefu sana. Diata pandisha kule katikati, lakini kuna mtu amekataa kizu. Cheza vizuri Sadik. Sadiki bado kama ipo kapandisha vizuri kule Sadiki, lakini cheza vizuri lakini kama hajashika. Rudisha. Piga ndefu sana kule. Hesabu nzuri sana. Majaribio mazuri. Lakini bado lango ni gumu kufunguka. Hawajaweza kufanua. Kwa nini wamezao wametangulia kwa bao mbili mpaka sasa? Ni goal kick.
Wewe tia mayai vizuri, nikidondosha hapo sio kama mimi niko huku ndio tia huku. Mimi siko naona niko narudia rudia hivi. Lakini dondosha sitakulipa. Sitakulipa. Mimi niko na ngala zangu huku. Ndio kwambia ukweli. Umeongeza
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekatika na mwamuzi ameamua kuongeza dakika 3 za kufidia ambazo zilipotea na dakika 45 za kipindi cha kwanza. Na mpaka sasa bado Gispor anaongoza kwa misumari miwili kwa goli mbili za kishindo. Kaanza vizuri kumtafuta Sebastian. Sebastian na Kabumbu piga chenga kutana na Isenda. Kaamua kubadilisha njia, anakwenda Yaos. Yaos piga ndefu sana kule. Wa kwanza kufika ni Stumai. Piga vizuri Mkabumbu, karudisha Fadhil. Fadhil karudishia Sadik, Sadik kapita katikati kule. Iniesta. Iniesta na Kabumbu. Kabumbu piga ndefu sana. Tayari kwa vizuri kule Iniesta. Kwa ndivyo Isenda amepoteza mali. Bado Iniesta na Kabumbu amepoteza mali Iniesta. Pale kajaribu kuchafisha. Kadi ya pili ya njano anapewa Iniesta. Dennis piga chini kwa chini huko. Mali imefika kwa mchezaji Dani. Dani katafuta kumpakulia mwenzie, miguu ngumu Dani na Kabumbu karudisha huku, lakini kutana kisiki kizito, Kabumbu amenyang'anywa na tayari faida kwa timu ya R1. Piga katikati, tafuta Isenda, pia kisigino kizuri baba mzazi, lakini imekataliwa na Sebastian. Piga ndefu sana kumtafuta Doku, kakuta mali, lakini tayari ni offside, alikuwa ameshaotea. Ameanza Fadhili, rudisha, pandisha ndefu sana, Kabumbu imefika, yupo vizuri. Jet goal! Goli zuri! Wana GPR1 Baada ya mchezaji Diata kucheza na kabumbu na kwenda kupiga chenga nzuri golikipa mali nyavuni. Watu hawaamini, walifikiri kuwa ni offside, lakini kumbe yupo sahihi. Bao mzuri la kufuta machozi mashabiki wa R1. Mashabiki wanakuwa na furaha baada ya kutikisa nyavu. Na kipindi cha kwanza kinakwisha, dakika 45 zinakatika. Mwamuzi ameamua kuongeza dakika 5 za mchezo, dakika 3 kumradhi, lakini imekuwa ndivyo sivyo, na R1 wanatoka na 1, Gisport 2. Tukutane kipindi cha machozi, kipindi cha furaha, kipindi cha huzuni mkubwa kwa timu ambayo itakuwa inaiaga shindano hii hapa. Bwana, hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G nikiwa na Sado HD na kuletea matangazo moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa L ya 3 almaarufu uwanja wa Bajuma. Ciao. Na karibu katika ulimwengu wa mpira, ulimwengu wa kabumbu, na tunakuja kushuhudia kipindi cha pili, kipindi cha machozi, kipindi cha furaha kwa wale ambao watatoka na matunda mazuri kwenye uwanja huu hapa wa L ya 3 almaarufu Bajuma. Bwana, hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G nakukaribisha kwenye uwanja uje ushuhudie nani anatoka mshindi, nani atambaye atajaga safari ya hii hapa ya siku ya leo. Bwana, tuko live hapa tunakuletea mechi kati ya timu hizi mbili, Gisport pamoja na R1 Sport, timu ambazo zinachuana kwa sasa. Mpaka sasa hivi timu hii hapa ya Gisport wanaongoza kwa bao 2 ambao ilifungwa ndani ya dakika za mwanzoni, na goli la kwanza liliingizwa na Bale na goli la pili liliingizwa na Doku. Baada ya hapo mchezaji nambari 7 Diata akaja akachia msumari, wakawa 2-1 kipindi cha kwanza, na tukaondoka tukiwa hivyo bana. Karibu kipindi cha pili tuweze kushuhudia nani atakuwa mshindi kati ya timu hizi mbili. Pili Sadik. Sadik piga ndefu sana kumtafuta yule bwana Diata. Diata tayari ameshaweka tuta, na tafsiri ya mwamuzi Lawin Wane anasema kuwa ni offside. Offside hapa. Kipindi cha pili, kipindi cha lala salama. Tunakuja malizia dakika hizi. Piga ndefu sana kule, kuanza kufika ni Stumai, kacheza mpira ule, imerudia kwa mchezaji Deku, rudisha nyuma kwa Ivo. Ivo kapandisha ndefu sana kwa Deku, tukimbizane brother. Deku na Woka, lakini wa kwanza kufika ni Joel. Goalkeeper, mali imezama nje, ni mpira wa kurusha faida kwa timu ya Gisport. Komani mpira meza haraka haraka, Nyesta piga ndefu kule, cheza mali, cheza mazambi, lakini tafsiri ya mwamuzi anasema kuwa ni madhambi yamechezeka huku. Anaitwa mchezaji. Kadi ya kwanza ya njano kipindi cha pili, ni kadi ya tatu ya mchezo. Anapigwa Jata na kwenda, mabadiliko yanafanyika hapo kwa timu ya R1. Anakwenda nje Walker na anaingia Komani, mchezaji uzi nambari 22. Naona muamuzi au mwalimu anasema kuwa acha inaongeze nyuma kuweza kuzuia na mbele waweze kushambulia. Anaingia Komani na kupiga ndefu sana. Batia Iniesta, mali imepita. Faida, piga ndefu sana kule. Stumai wa kwanza kufika, wa pili Komani, piga ndefu kule. Iniesta cheza ndivyo sivyo, mali katikati, kauoga mali. Tobajo moja kwa moja haraka haraka, Nduku Ndugu tafuta njia za kupenya, kutana na Sadik, akarudisha nyuma Sadik. Komani piga ndefu sana kule katikati, kaucheza kwa kichwa vizuri sana beki huyo ya mlango wa mwisho wa timu ya Gisport. Cheza katikati, Iniesta amemtouch lakini bado mali hakuanza kufika. Stumai yupo juu, wachezaji wawili hapo chini, wachezaji wawili wako chini, lakini tayari ashasimama Stumai, lakini bado mchezaji wa Gisport yupo chini mpaka sasa. Bado ubao unaangukia Gisport kwa misumari miwili kwa bao 2 dhidi ya R1 bao 1.
Kaa hapo hivyo, hakuna utakuja kutoa. Kaa hapo. Kaa kwanza.
Cheza kabumbu vizuri kule, lakini wa kwanza ni Joel ameshafika na kutuliza kabumbu wa kwanza haraka haraka. Kabumbu ile faida kwa timu ya R1, piga ndefu sana kule kumtafuta Fadhili. Fadhili na kabumbu apoteza mali. Fadhili piga ndefu sana, kabumbu inatembea bado inaishi haijazama nje. Fadhili karudisha ndani kumtafuta Stumai. Stumai tafuta Komani. Komani kapandisha katikati. Iniesta. Iniesta kwa vizuri tafuta kule. Iniesta apoteza mali. Stenda ule. Cheza ndivyo sivyo. Cheza Sadik. Sadiki njia za kupitia mpira mbele, tukimbizane brother. Sasa tayari ameshafika. Mpira unazama nje. Tafsiri ya Kibendera anasemaje? Ni goal kick. Ameanza Martinez. Martinez na Kabumbu. Martinez apandisha kabumbu ile. Tayari ameshafika Komani. Cheza ndivyo sivyo. Martinez ameshatuliza mbwembwe nyingi sana kule. Iniesta amemfuata, ameamua kulala na mali. Kabumbu ameanza haraka kwa nyuma kwa Sebastian. Sebastian kapiga kati kule. Kwa kwanza kufika ni nani mchawi? Tukimbizane brother. Bale amepoteza mali. Mali kwa katikati. Piga ndefu sana kule.
Yasimame tu hapo.
Tayari ameshafika Fadhili na kabumbu. Fadhili tafuta njia za kupenya, za kupakua, lakini saa inakataa kufunikwa. Ni mpira wa kurushwa, lakini kuna mchezaji yupo chini. Mwamuzi anakwenda kumwita mchezaji Bale, mfungaji wa bao la kwanza wa timu ya Gisport, yupo chini na waganga wanaita madaktari. Madaktari wanaingia. Daktari mkuu ambaye anakuwa ni daktari wa mauwanja wote, yeye anaga timu, anatangulia, kisha daktari wa Gisport anafuata nyuma. Wanakwenda kutoa huduma ya kwanza kwa mchezaji Bale, mfungaji huyu wa goli la kwanza ambalo lilileta tafaruki kwa timu ya R1, wakashindwa kujielewa. Duke akaja kuchomeka msumari wa pili, wakaja wakajielewa. Mpaka sasa kadi ambazo zitachezeka kwenye mchezo huu hapa ishatoka kadi tatu, na zile kadi tatu tofauti na mechi ya jana, kadi zilikuwa nyingi, lakini mechi ya leo naona mwamuzi wa kati anatumia hekima kubwa sana, kwa sababu ukiangalia makosa ambayo anafanyika humu, kadi zilikuwa nyingi, lakini anachukua ustaarabu mkubwa na utulivu, kadi anakuwa anazitia na limit. Cheza ndefu sana kule, wa kwanza kufika mchawi kwa kucheza mali na gonga nje, ni mpira wa kurushwa.
Tena pale kwa
Naanza nyuma. Nani yule? Naoza anaenda kurusha mali.
leta kwanza sasa kubwa tupela kwa batawi wata.
Dennis arusha haraka haraka mali ile. Njia za kupenya. Anaangalia anaweza akapita wapi. Kabumbu inaisha. Faida kwa timu ya R1. Piga mbele sana kumtafuta Iniesta, lakini kutana na kichwa kizito.
Mbona hiki kipende kwa
Anaitwa Yahost. Yahost Kamanda. Piga mali imefika kwa Sadiki. Sadik anaangalia pakulie nani kabumbu. Sadiki pakua kule kwa Iniesta. Iniesta bado yuko vizuri. Pandisha lakini kabumbu inakataa kutoka. Rudisha kwa Sadik. Sadiki na mali kampakulia Iniesta. Iniesta kufunika kabumbu ile. Majaribio yake ni mazuri lakini mali imezama nje. Ni goal kick. Tayari nimeshaona mashabiki wa R1 wameingia. Walifikiri kuwa Isenda ameingiza. Ni Isenda huyu hapa, sio Iniesta. Majina hayo yanaanza na I inakuwa inasumbua. Cheza vizuri kwa kichwa. Pandisha ndefu sana. Wa kwanza kufika mchawi. Fadhili pandisha mali imekataliwa na Hosa. Mchezaji anaitwa anakwenda kushauriwa na mwamuzi wa kati, anamwambia kuwa brother, huu hapa ni mpira wa miguu na wala sio uwanja wa mieleka. Ukitaka kucheza mpira wa mieleka kamtafuta John Cena, Robert Batista, mwende mkazitwange huko Ulaya, lakini hapa ni Afrika brother, tunacheza mpira wa miguu.
Asa mimi
Pandisha vizuri kule, wa kwanza kufika Fadhili uzi nambari 15 kwa kucheza, bado hipo tayari. Luama Stumai Sadik, Sadik na kabumbu, Saduku kapandisha juu sana kule. Nani wa kwanza kufika? Wa kwanza kufika pale ni Martinez, golikipa huyu.
kama na batole pale
Mwamuzi wa kati anaitwa na kibendera line 1, wanawasiliana, tujue shida ni nini. Kabumbu imekwenda juu sana hau? Subiri tushuhudie maamuzi baada ya watu wawili kufikiria. Baada ya kumaliza tuangalie anakuja kuamua nini. Anakuja mezani, anakuja meza kuu, wanawasiliana. Hatujajua shida ni nini. Chano anapigwa Isenda naoza, hatujajua kadi ni ya nini. Kadi ya njano, hatujajua kadi ni ya nini ile. Anapigwa mchezaji nahodha huyu Isenda. Kabumbu inaendelea katikati, tikisa vizuri kwa kichwa, cheza huku. Wa kwanza kufika ni nani? Sadik. Sadiki na kabumbu, anatafuta njia za kupakua, anaangalia mpakulie nani, anarudisha kule kazi, piga vizuri, lakini inakuwa ni ngumu kupenda. Dana kwenda kurudisha kule uzi nambari 9, tafuta njia za kupenya, cheza vizuri, pita na kabumbu ile. Dari ataweza kupenya kutana kisiki zito. Sumai amemzuia, amemwambia uwezo kupita hapa brother, hapa ni pengine na wala sio nafasi ya kufikiria. Huyu hapa ni Sumai Luama. Lama ameanza haraka haraka nyuma kule, piga ndefu sana kule kumtafuta Fadhil. Fadhil pandisha mali kule kumtafuta uzi nambari 7 huyu Jata. Ameshafika kwenye kabumbu. Jata anaangalia hapa kule nani, lakini Kibendera line 1 anasema kuwa ni offside. Mali imeanza haraka haraka. Jeshi ya kati. Bakaj. Piga ndefu sana kule. Kwanza kufika Stumai. Cheza vizuri. Wa kwanza mzaliwa Fadhili huyu. Cheza vizuri. Rudisha huko. Piga chenga kumekubali baba mzazi. Karudisha kwa Stumai. Lwama karudisha kwa Komani. Komani. Piga chenga mzuri baba mzazi. Mtu anakwenda chini. Mtu amelamba udongo. Baada ya chenga nzuri sana. Fadhili cheza ndivyo sivyo. Rudisha Komani. Komani pandisha ndefu sana kule. Kwanza kufika hivyo. Cheza vizuri wa kichwa Isa. Futa uzi nambari 8 Val. Bali saba na mali uwanjani. Si mbele tukimbizane brother. Kutana kisiki mali imezama nje. Ni mpira wa kurusha faida kwa timu ya Gisport. Pandisha mali. Isa njia za kutafuta kupenya, kambatiza mtu, mali imezama nje, bado ni ya kwa faida kwa kurusha kabumbu ile. Anakwenda hodha uzi nambari 10. Anamwachia nahodha. Pandisha. Rudisha, nafasi ya kupita inakuwa ngumu. Pandisha ndefu sana kule. Imefika kwa lile baba la magari. Pandisha mali vizuri. Iniesta. Iniesta sasa njia za kupakua, lakini sahani zinakuwa ngumu kupatikana ile apakue. Sasa njia za kupenya, njia za panya zile zinakuwa ni ngumu. Piga vizuri kule, lakini tayari shotana kisiki zito, mali imezama nje. Mpira wa kurusha umerushwa haraka haraka. Fadhili cheza kule, cheza kichwa, bado mali naishi. Wa kwanza kufika kule Lwama Stumai, ndisha Kamani. Kamani pandisha ndefu sana kule kumtafuta Sadik. Sadik ashafika wa kwanza, tayari kipa ameshakuwepo. Martinez huyu mchezaji golikipa ambaye anakuwa mbwembwe nyingi sana baada ya timu yake kutangulia na bao moja mbele. Tafuta njia za kupenya inakuwa ngumu. Kampa tena imeonekana kwenye uwanja kule, piga ndefu sana kule, kwanza kufika Dennis Nahodha, bado anatembea na kabumbu. Dennis amewachia Vevo, cheza vizuri kule, cheza piga ndefu sana kule kumtafuta wa kwanza kufika ni Julie goalkeeper, anatuliza vizuri, piga kwa Fadhil, Fadhili piga ndefu sana kule. Vivo amepoteza, bado mali inaishi. Cheza katikati. Dani piga ndefu sana, Mkamumu amefika Bale kapandisha ndefu sana kule. Kuna kwa hakuna mtu, mali imezama nje. Ni goal kick. Faida kwa timu ya Gisport na kwenda kupiga mali. R1 kumradhi, ameanza nyuma huko. Fadhili karudisha kule kama ni Stumai hamisha uwanja kule kwake Panzo. Panzo piga ndefu sana kule kumtafuta yule yule baba magoli Diata, lakini amekutana kisiki kizito Pesa mali bado mali naishi, faida kwa R1. Anaangalia njia za kupakua. Kuna mchezaji yupo chini. Mchezaji yupo chini na anakwenda kumtazama. Daktari anaitwa kwa haraka. Diata anakwenda chini. Daktari wa R1 wanaitwa. Waganga wa R1 wanakuwa na mkwala mkubwa sana. Ameongezeka mmoja.
Wote wale wanaanguka. Wengine ni kama vile kugodi.
Bado wanatoa huduma ya kwanza. Huduma ya kwanza hapa nyumbani inakuwa ni maji. Alafu mengine anafuatia. Ule nyingine anaitwa nani?
Sasa mimi unaingia kanisa gani?
Huyo namba Rama.
Eh, bo.
Cheza ndivyo sivyo. Tayari ni offside. Na wewe? Namba 11. Namba 11. Mabadiliko yanafanyika hapa. Mwalimu ameamua kumwagiza Hamis kwenye mchezo huu. Anakwenda nje mchezaji huyu. Uzi nambari 18. Mfungaji wa goli la kwanza la mchezo. Ameamua kumtuliza, atakuwa na hifadhi huyu. Goli lake ambalo lilileta machozi makubwa na tafaruku kwenye timu ya R1. Amefika pale Hamis, toa pesa nzuri, piga ndefu sana. Doku tayari ni offside. Mbale, mwalimu amefikiria nini? Mbona amekuwa bado anacheza mfungaji huyu wa goli la kwanza na amekuwa kwenda nje. Haya bana, ameamua kwenda nje, cheza kule, mali zama nje, mpira wa kurusha, anakwenda Sadik kwenda kurusha mali ile. Sadik anaanza haraka haraka, wa kwanza kufika kule Sadik, uzi nambari 8, beki huyu, cheza vizuri, karudisha Come on, rudisha kwa Lama Stumai, pandisha katikati, kwanza kufika nambari 4 Ramadhan Rama, piga chenga pale, poteza mtu, karudisha kwa Sadik, hatari, lakini tayari Lama Stumai amesha kuwepo. Ni kona wanaipata timu hii hapa, ni kona yao ya kwanza wamepata,
Basi.
ni kona ya kwanza wanapata timu hii kipindi cha pili. Yaani jumla kona mbili ambazo wamepata mechi, dakika za mwanzo zimekatika hapa.
Ingine maragi ya goli.
Oya. Kona anapandisha fupi fupi pale, kampatia Ya stop, kapandisha kati kule, hatari katika lango la R1, lakini tayari walinda mlango ashakuwepo. Saidi piga ndefu sana kumtafuta kule, offside wanasema tafsiri ya kibendera line 1. Kipenga cha moto kinalia, anakwenda nje Saidi anakwenda nje, Isa anatambulishwa mchezoni. Saidi
Balitoa katoa hapa pumbavu.
Isa anakwenda nje na Saidi anaingia mchezoni.
Katoa kwa vibaya sana. Sea.
Cheza, poteza mali, hatari katika lango la R1, pandisha ndefu kule, cheza ndivyo sivyo, Smile cheza vizuri, Sadik
Pale hakuna iko tisa pale, iko tisa.
Sadik piga ndefu sana kule, imefika kwa Fazil. Fazil poteza mali, Fazil bado inaishi, faida kwa timu ya Gisport. Cheza vizuri kule, Doku cheza vizuri, goalkeeper yuko makini Julian, lakini mchezaji yupo chini ameumia hapa. Komando cheza vizuri, nahodha Isenda. Hey, kumradhi, Nyesta huyu ameshabadilisha tayari. Cheza kule, mali imetembea zaidi na kuzama nje, ni goal kick.
Lakini ukimpa panya ile ya kupanda kinaga leta atake. Peke ila bana wezeka sana ile. Lakini kama ragenda kidogo. Ya pe. Pana ya pe.
Kabumbu imehazwa na kutenga chini.
Wewe pia katika
Martinez, kipenga cha moto kinalia, pandisha kule, cheza wa kuwaza ni kama anaitwa Tombanjo. Tombanjo piga kabumbu, hatari katika lango la R1, mali imezama nje, inakuwa ni goal kick. Cheza haraka haraka kule, Julian Komani. Komani anapandisha kabumbu ile, na dakika 90 zinakatika za mchezo. R1 wanaiaga sindano, R1 wanaiaga ligi hii hapa ya GRS na wanaendelea na safari Gisport baada ya kutoka na ushindi wa bao 2-1 ya timu ya R1. Tayari wanapanda pikipiki R1. Tukutane ligi ijayo, na ligi hii Gisport wanaendelea na safari yao. Bana, mimi ni J4GE, hapa ni HIGUAIN Media na kuletea matangazo live moja kwa moja. Hii ambayo unaiona mbele ya macho yako ni vibe kubwa ya mashabiki wa timu hii hapa ya Gisport. Asante bana, hii hapa ni HIGUAIN Media. Nilikuwa na ZHD, bila kumsahau mtu wangu wa nguvu sana Matapi. Kwa heri.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.